Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunaendelea katika mfululizo wa kipindi chetu hichi cha ujumbe wa Ramadhani, na leo tutagusia nukta inayosema kuzidi kwa imani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin yazdadu imana. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameteremsha utulivu katika nyoyo za waumini ili lengo gani? Yazdadu imana. Tuchukue hapa katika nukta hii yazdadu imana. Hapa tuna maana kwamba imani ina tabia ya kuzidi na kupungua kutokana na mnasaba au kutokana na ile nafsi yako au nyoyo zetu, namna tutakavyozilinda au tutakavyozilea na mazingira yale, ndio itaoana sawa sawa na ukuaji au kuzidi au kupungua kwa imani ya mwanadamu. Kwa hivyo lazima tuwe makini na hili, kujishughulisha na kujihamasisha katika mambo ya kheri, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili kupata lengo la kuzidi kwa imani zetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wanachuoni wanaita madrasa imania. Madrasa imania ni madrasa ya imani. Kwa hivyo ni sawa sawa kwamba muda wa kuzidisha imani ni muda huu wa Ramadhani, pamoja na kwamba muda wote hata kama nje ya Ramadhani tunapaswa kuhimizana na kuhamasishana katika mema, kufanya kheri kwa wingi na hasatan kujiepusha na maasi yote ili kuzidi kwa imani zetu. Lakini kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, mikahawa mingi imefungwa, mabaa yamefungwa na mambo mengine tele ya kipuuzi puuzi ya anasa za dunia zimefungwa. Yote hii tupate sakina ili kuzidisha imani zetu. Basi tusende kuyatafuta hayo maksudi, ilhali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunatarajia imani itazidi. Sisi tukakekwa hili tukatafuta mashaka maksudi kwa kupunguza imani zetu. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama vile ambavyo mtu anaingiza salio katika simu yake, mtu anaingiza rasidi au anaingiza anazidisha yani salio katika akaunti yake benki, kadhalika mwanadamu anaingiza salio ama anatia mafuta katika chombo chake. Haya yote ili kuacha ile chombo chake kibaki salama, ili kuwa na akiba nzuri na akiba nyingi katika benki yake ya akaunti, lakini pia awe na salio la kutosha ambalo litaweza kumsaidia katika simu yake. Kwa nini sisi nafsi zetu, kwa nini sisi nyoyo zetu hatufanyi juhudi ya makusudi katika kuzidisha imani zetu? Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutumie fursa hii. Madrasa imania ndio hii, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madrasa ya imani. Tutumie fursa hii kuzidisha imani zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza katika hili. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunahamasishana na tunayafanya katika kuongeza imani, yani katika kuongeza maslahi. Mtu anasherehekea tarehe yake ya kuzaliwa, mtu anasherehekea tarehe labda katimiza miaka 3 katika ndoa, anafanya mambo ya kuimarisha ile ndoa yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunapaswa kuimarisha imani zetu kila wakati, tuzipige msasa, imani zizidi. Asa kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tufe au mauti atukute ilhali imani zetu zimefika daraja ya juu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza katika hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumalizia, mfano katika maswala ambayo yanazidisha imani, maswala yapo wazi. Kwanza, kufunga kwa ikhlas katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kufunga kwa nia moja, kufunga kwa itqani na kujiepusha na mambo yote ya upuuzi, kusoma Qur'ani sana, kusaidiana, kusali sala za sunna, tarawehe na nyinginezo, kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sunna moja, ukifanya sunna Mwenyezi Mungu anakulipa kama ni fardhi, na ukifanya fardhi Mwenyezi Mungu anakulipa mara 70 yake.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunahamasishana na kuhusiana katika swala la kufanya khairati na kujiepusha na mambo machafu na mabaya na maasi, ili kuzidisha imani zetu. Hasa khairi tunaweza tukafa tukiwa katika imani ya daraja ya juu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.